Watoto tisa kama mchungaji anavyosema. Baada ya kuzika watoto wote tisa, na yule mke naye akafa. Muulize tu. Mpe tu maiki, tunatamani kusikia.
Ni kweli.
Umezika wote hao?
Ni kweli nimesika.
Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu, toka roho ya mauti kwenye hiyo familia, roho ya mauti kwenye hiyo familia, toka. Yesu na akukemee, Yesu na akukemee, Yesu na akukemee, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti kwenye hiyo familia, rabo shaka rabo seke raka karabo shekeria, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu, achia rabo sheke rabo seke, kamata katikati ya kiuno yake, ramo shekeria, katikati ya kiuno, katikati ya kiuno, ninakamata hiyo madhabahu, agano la mauti, agano la mauti, toka! Ninavunja hiyo madhabahu ya kichawi, achia nafsi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, funguka. Hilo jeneza, mke wake akimbia hapa, huyo mke aliyemuoa baada ya yule wa kwanza aliyezika watoto tisa kufariki. Kama yuko hapa, kimbia hapa. Kama huyo mke wake wa pili yuko, kimbia hapa. Haraboshaka, simama pale. Lora mashaka rabosaka, kimbia. Raboshakaria, simama hapa, simama hapa. Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu aliye hai, pepo wa mauti unayezunguka kwenye hii nafsi, kwenye kitanda walicholalia, uliwekwa chini ya kitanda, unawaletea mafarakano, mashambulizi, katika jina la Yesu funguka. Kuanzia leo familia hii nimeikomboa katika jina la Yesu aliye hai. Connection na mauti na ikata, connection na mauti na ikata. Uwe mzima mwanadamu katika Kristo Yesu.